Easy for sure.
Haya, Dogo Sajent, karibu sana.
Yeah, asante sana.
Karibu sana, karibu sana nyumbani hapa tayari ushazoea.
Yeah.
Si ndio eh?
Yeah.
Haya, Songea Boy. Hivi Songea Boy au ni vipi mwenzangu? Maana Songea Boy.
Yeah, ni Songea Boy kabisa.
Basi nilivyoona ile jina lake la Insta akasema, tunataka kumletea msauzi humu ndani jamani.
Wewe utakubali Blackstone.
Yeah.
Ai, Blackstone.
Yeah.
Noma sana Blackstone.
Oh yeah.
Sasa unajua majina fulani ya kina Tony wale yana kitu fulani, si ndio?
Yeah, noma sana.
Ya Kinyamwezi.
Aha. Au unasemaje Sergeant?
Yeah, noma sana.
Si ndio?
Okay.
Kipaji sana, yani mbaya sana.
Ni wabadi sana.
Safi.
Kweli eh?
Yeah.
Noma hadi umeamua kufanya naye ngoma mbili mzee wangu.
Mbaya sana.
Kitu gani ambacho kilikufanya ufanye ngoma mbili na Blackstone kwenye maisha yako mapya?
Yeah. Kwa kweli mimi sijawahi hata kuimbaga drill na nilikuwa sifuatiliagi. Ila mwanangu hapa ndo kanifanya hadi sasa hivi nafuatilia.
Okay.
Na naupenda wa muziki. Yeah. Kwa ajili ya kitu anachokifanya, naimba muziki mzuri, yani yuko chapo, yani ukimwambia tutia verse, yani verse inakuwa kali afu noma.
Safi.
Jamani.
Yeah.
Mlikutana naye vipi hadi kuweza kuona kwamba tuna chemistry tunaweza tukafanya kitu?
Mimi nilikutanishwa na mjomba.
Okay.
Yeah, Nkochino ndo alitukutanisha naye, tulikutana naye. Alikuja kwa kweli alikuwa anajuana na angu muda. Yeah, kwa alikuja home pale kutembea, ndo akakutana na mimi.
Okay.
Yeah.
Hi. Blackstone,
Blackstone.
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 Yeah.
Jina fulani vile unyama.
Kwa nini sasa hujafanya kazi na Chino mpaka umekuja kufanya kazi na Mdogo Sajent?
Na pia watu wasichokijua ile release ya Faa tulifanya watu watatu.
Okay.
Mimi, Sajenti na Chino. Ila kutokana na zile tofauti hapa katikati hivi ikasababishwa tu verse ya Chino kufutwa.
Okay.
Yeah.
Umenisoma. Ina ilikuwa bonge la nyimbo kusema ukweli.
Mtu anajikubali. Safi.
Aha. Unadhani kwa nini? Okay, nataka turudi hapo kutokana na ile tofauti na vitu kama hivyo. Kila mtu anajua kilichokuwa kinaendelea hapa katikati, stories za Sergeant na Chino na WANAMAN GANG. Watu wengi wakawa wanashangaa. Chino analalamika Sergeant katoka WANAMAN. Kwani Sergeant aliingia lini WANAMAN GANG hadi alalamike kwamba ametoka? Umenielewa?
Yeah.
Na mwisho wa siku mkaja mkatupa new life kwamba sasa maisha mapya Sergeant yameanza chini ya WANAMAN GANG.
Yeah, kweli.
Umesoma. Kwa nini mliamua kutumia njia ya kujitambulisha kama mmetoka kumbe ndo mnaingia?
Yeah, kweli.
Yaani mmeingilia njia ya kutokea.
Sisi tulikopo wanamani ila tukopo hatupo kikazi, yani tupo kama kindugu afu kijamaa afu kiblaza kianko yani. Yeah, ila sasa hivi nadhani ndo tupo kikazi zaidi kwa sababu tuna mikataba, tunaandikishana.
Okay.
Yeah.
So Blackstone pia nayo uko pale chini WANAMAN GANG.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Oh, I like this. Noma sana. Chino kwa sasa hivi WANAMAN GANG.
Chino anavuta vipaji tupu.
Kuna namna unaweza kuona unaona stories zinaenda tu, tunapiga story WANAMAN GANG. Lakini dirisha la malipo pale tukikutana na nini, wana wanatengeneza pesa, wanafanya biashara na vitu kama hivyo. Okay, natamani kujua mdogo Sergeant nadhani sio story sana, lakini kwa Blackstone.
Yeah.
From street, unajua kutoka mtaani na kufanya kile ulichokuwa unakifanya kwenye mitandao na nini, alafu unakuja kupata nafasi ya sehemu kama WANAMAN GANG kwa msanii mkubwa na dancer mkubwa kama Chino.
Yeah.
Kwako wewe unaiona ni sehemu yako sahihi sasa ya kufanya vitu vyako na dunia iweze kuona kile ambacho umebarikiwa?
Yeah, ni sahihi pia. Maana imenisaidia kufika sehemu kama hii.
Yeah.
Hii ni fact moja wapo. Na bado watu wanaendelea kunijua kupitia WANAMAN GANG. Nilikuwa na trend tu kwenye mtandao hivyo, lakini sasa hivi watu wamenyoka sasa na sehemu ya kufikishia kazi zangu zikafika worldwide.
Yeah.
Safi.
Kwa maana yake kazi za Blackstone sasa kama Blackstone chini ya WANAMAN GANG tutegemee kuanza kuzisikia lini? Lakini je, Lunya unamwacha au unaendelea kubol na yule Lunya tena?
Amna. Zote ni style tofauti tofauti. Unajua mwanamuziki lazima uwe na creativity nyingi nyingi. Mfano, so mimi ukinipigia beat tu naweza nikaimba beat ninavyotaka.
Okay.
Umenisoma. So mimi nimekaa na kitu kimoja nitaimba eti muziki mmoja, mimi ni msanii. So ukinipigia beat yote nitaimba beat ninavyotaka.
Yeah.
Okay.
Kwa kazi zako tegemea lini under WANAMAN GANG? Lianze kutoka lini kazi zako?
Ngoma zangu bado zipo kwenye process pia. Mambo ya shooting, unajua promotion ikae vizuri. Nitaziachia, zipo ngoma kali.
Ne?
Noma.
Nakubali.
WANAMAN GANG anatoka mmoja baada ya kila mmoja na wakati wake.
Aha.
So
Numzonda sio kwamba hayupo. Amechill. Si ndio?
namna hiyo. Sasa
Sasa vipi?
Hamna brother.
Au hayupo tena Mziwanda Wanaman?
Hayupo brother.
Yupo eh?
Nimefurahi tu kusikia ati kama Mziwanda yupo na watu wanajua sawa Mziwanda ni WANAMAN GANG.
Si ndio?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo yani kazi zake zitatoka tu, watu waendelee kusubiri.
Yeah. Yeah.
So Sergeant.
Inakuja ngoma mimi na Mziwanda.
Wow.
Yeah. Nadhani itatoka so muda sana. Yeah, itatoka.
Good.
Nice.
Yeah.
Ni kuna kitu ambacho nilikuwa natamani kukifahamu. Wewe kuwa pale WANAMAN GANG na kuanza kufanya aina nyingine kama ulivyosema kwamba drill, wewe hukuhisi kama unaweza ukafanya hivyo, lakini pale umekutanishwa na watu, mmekaa studio, umefanya kitu na mwenyewe umekiri kwamba hakika hiki ni kitu ambacho ni kipya, alafu nimependa kitu ambacho nimekifanya.
Yeah. Yeah.
So WANAMAN GANG katika muziki wako ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kwamba okay, kupitia WANAMAN GANG jamani, mimi sasa ni hivi na hivi na hivi na hivi?
Yeah. Yeah. Yeah, kweli WANAMAN GANG imenibadilisha sana. Ni maajabu kwanza kwa mtoto kama mimi kushangiliwa, kuonekana mtu anajua nini.
Yeah.
Hiyo ni vitu vya ajabu. Kuna wengine wapo mtaani huko wanajitafuta, lakini ni nafasi kubwa kwanza mimi kuwa WANAMAN. Yeah, kwa sababu ni umri mdogo kwanza. Yeah.
Hivi miaka mingapi mwanangu hadi sasa hivi?
Sasa hivi kama 20 fulani hivi.
Yeah.
Yeah.
Kama 20 fulani.
Eti kama 20
Yeah.
Kwa kuanzia wapi hadi 20?
fulani.
Yaani hapa katikati hapa yani.
Hamna.
Yeah.
Mimi napendaga tu kusema hivyo, ni kama yeah.
We kisia hapo hapo.
Da tuko mu kwenye 20 20.
We kisia hapo 20 fulani, we kisia.
Yeah.
Nikimsikia Sergeant anavyoelezea namna gani kwake yeye ni baraka kuwa chini ya WANAMAN GANG na namna anavyojielezea, unaona kama mtu fulani hivi yupo humble, grateful, yani ni mtu mmoja hivi ambaye hana makuu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ndio ulivyo au umeamua kuitumia hiyo njia ili kuweza kuconnect na watu na kutokujifanya mjuaji ili watu waendelee kusupport?
Mimi brother, katika maisha yangu mimi nilishai, afu kuna kitu iko ndo kilinifunza hadi leo mimi. Brother, mimi nishakuletaga tamaa, kusema kweli. Nikataga tamaa kwenye kujitafuta, tukapataga sijui ilikuwa 100,000. Hiyo 100,000 nikataka ninunue simu. Kwenye kununua simu wenzangu wakaenda wakaninunulia simu. Sasa imekuja simu nimetumia miezi kadhaa nini, yule mwenzangu ambaye ananisimamia nikazinguana naye. Simu kumbe ilikuwa ya mkopo.
Ai.
Yaani ile nimegombana naye tuna simu ndo imejiloki.
Ikazima.
Yeah.
Ah!
Wewe ushatoa mia yako.
Sergeant.
Ya, kwa blaza, yani mimi mwenzako hadi leo ndo maana tamaa sina.
Yeah.
Kwa sababu nilishajua yani haya ndo amenifanya mpaka mimi leo hii. Alafu nilikuwa nimetoaga nyimbo yangu moja inaitwa Tajiri.
Yeah.
Sikufanya tena ngoma. Ndo nikajeka kuachia salio.
Okay.
Yeah.
Kwa imekufunza hiyo kuwa mtulivu na kutokuwa na tamaa kwa kufanya vitu kwa mpangilio.
Yeah. Yeah. Yeah.
Safi.
Okay.
Ile ambayo uliandika siku ile ambayo ilitrend ile, hivi umejiona ama sijui niseme vipi? Unajihisi, unajiona kuna siku utatupa fursa hiyo Tanzania, utaandika vile ambavyo umeandika kwamba kiukweli ukweli, not like this, kwamba mnafanya promotion ya EP yenu kwamba bwana mimi naondoka kwa WANAMAN GANG kwa sababu ya hivi na hivi, kuna vingi sana ndugu zangu nitakuja kuwaambia.
Yeah.
Unajiona ukifanya hivyo siku moja hata kama ikitokea mkigombana?
Yaani mimi nikiondoka Wanamani, labda nimeondoka kiwema.
Okay.
Lakini kugombana na Wanamani huo uongo.
Sasa ndio sasa mtu unaondokaje kiwema? Yaani mtu akiondoka sehemu ni kwamba wewe hapo ni hamna tena.
Yaani Wanamani ilikuwa nataka kuondoka, sio kwamba anataka kuondoka kwamba anateswa sijui nini. Ni masuala ya kazi. Kwamba mimi ni msanii, brother msanii.
Okay.
Yeye ana mambo yake na mimi nataka kusogea sehemu fulani mradi nisaidie familia yangu.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo unavyoona mambo yangu anakuwa na yeye ndo taratibu, lazima na mimi niongelee kuhusu swala langu. Sababu yeye brother aweza akawa ananifuatilia mimi muda wote mwenyewe, yeye mwenyewe msanii ana show zake, ana nyimbo, tarehe zake za nyimbo za kuachia.
Kweli.
Yeah. Kwa hiyo nikikaa kimya hivi mambo yangu mimi yatakuwa yaani, ndio maana nikaona bora hata niongee tu. Yeah.
Okay, natamani kujua. Kwa maana yake uliamua kuongea baada ya kuona umekaa sana Wanamani, mnafanya vitu kama familia lakini mambo hayako official.
Yeah.
Kwa hiyo uliongea vile ili ujue kama bro upo serious tufanye kazi au kama vipi mimi niende na mambo yangu.
Yeah.
Alichukuaje Chino mara ya kwanza?
Brother kwa ananikubali, tukakaa na brother mkubwa mmoja kwenye industry, akatukalisha, akatupatanisha, tunaendelea na kufanya kazi.
Alipatanisha kwa maana yake mara ya kwanza Chino ulivyomwambia unataka kujua mustakabali wako alimind maana yake.
Hapana.
Basi Sergeant, Kuna mtu huku ndani huku akasemaje?
Yeah.
SAJENT anataka kuondoka kwa Chino kwa sababu hao ni hela za show. Ana kazi ya kupewa hela za kujikimu tu mwisho wa mwezi.
Ah ah. Ah.
Na mwisho wa mwezi wenyewe hela ambayo anapewa kujikimu eti 200,000.
Kutoka kwenye ile laki ya simu imeongezeka laki tu. Ah, sio kweli bwana.
Nikasema jamani wewe.
Sasa familia itasaidiaje?
Nikasema basi uliposema kwamba atakuja, nikasema basi nitamuuliza jamani SAJENT jamani kweli
Huyo hapa.
Yeah.
eti?
Kwa kweli siwezi nikaiongelea ila ya mjomba hapa. Yeah, ila kweli ndio alikuwa ananipa tu hela za matumizi, ila haikuwa inanisaidia kwa familia yangu.
Okay.
Yeah, inanifaa kwa kula mimi, ila familia yangu sasa haiwezi ikatosha hapo hapo.
Kwa kutosha wewe.
Well,
Yeah.
Kwa sasa hivi mambo yanabadilika.
Yeah.
Inakuwaje, utaratibu upoje sasa hivi? Tutakuwa tunapata pesa ya kujikimu wewe kama wewe na familia pembeni, au kuna utaratibu gani ambao umewekwa hadi ukaona okay, tunaweza tukafanya kazi sasa hivi?
Yeah. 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 Familia sasa hivi nayo inahusishwa.
safi.
Yeah.
Kwa hiyo ile mwisho wa mwezi SAJENT akipata fungu lake na familia inapata fungu lake, si ndivyo?
Yeah.
Safi.
Mama kama namuona huko mama.
Shows pia kuna magao asilimia asilimia.
Yeah.
Okay, safi.
Nice, nice.
Una lolote la kujifunza bwana Blackstone kwa mambo haya ambayo yanaendelea mikataba, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vitu mtambuka kwa wasanii ambao wanakuja, kwa sababu mtu anaweza akawa yuko na pressure kwamba niko sehemu fulani afu naona kabisa hii sehemu itanipeleka sehemu fulani, kwa hiyo tunajisahau kidogo mambo ya kuangalia jamani benefits zangu ni vipi na vipi.
Yeah.
So kuna lolote unajifunza, kuna lolote unachukua, hatua ni ipi ambayo uko nayo Blackstone? Sema jina la Kenya mwezi mwanangu.
Sasa Mnyamwezi kabisa.
Hatari.
Mnyamwezi. Hivyo vitu ni vya kawaida. Of course huyu ni binadamu, wote ni binadamu.
Yeah.
Kila mtu ana familia zake, ana ndugu zake. Unajua ndugu zake wanajua huyu ni star.
Yeah.
Ndugu wanamuona kule ana maisha mazuri hivi na hivi, afu ndugu wanaweza pia wakakunja wakaona huyu itakuwa hela anapata.
Ila
Zira.
Ila anazira hazifiki.
anatufelisha tu sisi. Yeah.
Umeona?
Jamani.
So hata hii imekuwa jambo zuri. Mkataba umekuwepo, hela zake anapata kwa wakati, bwana una asilimia fulani, asilimia fulani.
Yeah.
Wote binadamu. Na mtu kama atataka kutoka sehemu ambayo alikuwa amekulia pale, anafanya muziki wake, hiyo labda anaona yeye hii nafasi ngoja niwape nisiwabanie riziki watu wengine, mimi nishakuwa mkubwa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo natoka na waachia wengine nao pia waweze kujisogeza.
Ndio.
Tuwe wengi tushambulie.
Yeah.
So huwezi ukang'ang'ania sehemu ambayo wewe tayari unaona mimi kuna sehemu nimefika. Kuna wengine huko wana struggle, hawapati hata muda wa kurekodi.
Yeah.
Studio, kuingia studio ila ana.
Kweli.
Ila ana kipaji kweli ukimwangalia. So sehemu kama hizi Nazichuna anasaidia pia.
Yeah.
Wapo watu wengi pale lakini nachambua chambua.
Noma sana man. Tuko na mdogo SAJENT, exactly.
TV,
Tuko na Blackstone all the way kutoka WANAMAN Gang Disturbing. Na unaambiwa hapa mambo yako vizuri sasa hivi. Kwa hiyo unyama ni unyamani, WANAMAN Gang gang gang, au sio?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.